Baba wetu Askofu, Askofu Lelei na viongozi wa kanisa tulio nao siku ya leo, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, my fellow members of Parliament and colleagues, na sisi Wakristo wote wa Moiben. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa kutoka kule Kiambu County, na tumeleta salamu za kutoka Kiambu. Mumezipokea? Asanteni sana. Your Excellency na Baba Askofu, tuwashukuru sana kwa sababu ya mahubiri ambayo umetuhubiria siku ya leo, na hatuwezi sahau ya kwamba kanisa mlitushikilia sana sana wakati tulipokuwa tunafanya kampeni, na tuwahakikishie hatujasahau na hatujatoka nje ya mienendo ya kanisa. Bado sisi ni Wakristo na tutazidi kutuombea, mzidi kutushikilia, maana hilo ni jukumu ambalo mmepewa na Mungu katika Biblia. Ya mwisho, Your Excellency, niseme ya kwamba sisi kama watu wa kule kwetu Kiambu na kule kwingine hatukusurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Kaluma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu? Hatuwezi kubali kurudi kwa msitu, tuko kwa serikali na tutakuombea Mungu azidi kukusaidia ndio ende ukishikiliana na kushirikia, kusupport na kuunganisha nchi yetu ya taifa letu ya Kenya. Lakini nimeambia Kaluma, venye nimeona ile mbio amekimbia, lazima tutaweka block kidogo, lakini karibu katika taifa. Asante.
Thank you, sir. Thank you very much, Your Excellency. And we are praying for you, and we'll be with you as you unite the country. Thank you very much.
Thank you very much.